الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma baad, leo ni tarehe 26 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Allah ta'ala fi sharhihi على كتاب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. يقول حفظه الله: وكذا إذا كان في الإنسان حاجة إلى قضاء حاجة البراز أو التبول. Tuko katika mlango wa an-nadharu ila mawdhi'i sujudi wal khushu'. Tukaelezea jana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Tukaelezea hadithi hii kwamba mtu ikiwa chakula kiko tayari na ana njaa, akisali hatakuwa na khushuu katika sala, anatakiwa ale kwanza ndiyo asali. Vile vile hadithi inaelezea kama mtu amebanwa na choo kidogo au amebanwa na choo kikubwa, pia asiswali, ende akatoe choo chake, kwa sababu ile pia inamuondosha khushuu katika sala. Kwa anasema Sheikh hafidhahullahu taala, ikiwa mtu ana haja ya kukidhi haja yake, iwe ni choo kidogo au kikubwa, fa idha kana alburazu au at-tabawulu ila haddin annahu yudafi'uhu, ikifikia ikiwa hiyo choo kikubwa au choo kidogo kimefikia hadi ya kwamba yudafi'uhu, anajaribu kukizuia ili kisitoke ndani ya swala, yani ma lam yatadayaq minha, muda wa kwamba hapati dhiki na choo hicho, wa yuridu an yakhruja, na anataka kutoka, waqama ma hadhi alhala fasalatuhu batila, akaendelea kusimama na hali hii ya kwamba choo kinataka kutoka, amekizuia. Waqama ma hadhi alhala, akasimama katika swala pamoja na hali hii, fasalatuhu batila, sala yake ni batili. Qala wasirru annahu fi hadhihi salati ala hadhihi sifa, siri ni kwamba mtu huyo katika sala hii juu ya sifa hiyo, takunu salatu khaliyatan min alkhushu'i wa min at-tumanina, sala hiyo itakuwa imeepukana na khushu', unyenyekevu, pia imeepukana na utulivu katika sala. Mtu ambaye choo kinataka kutoka anakizuia na bado sala inaendelea, anatakiwa atoke haraka haraka, asiendelee na sala kwa sababu tayari hana utulivu, tayari hana unyenyekevu katika sala. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, hakuna sala kwa mahudhurio ya chakula kama chakula kiko tayari, wala hakuna sala kwa mtu ambaye anajaribu kuzuia choo chake kitoke isitoke, ima choo kidogo au kikubwa. Qala amma idha kana at-ta'amu mawdu'an wa nafsuhu ghayru mutatalli'atin ilayhi wa ghayru ja'i, ama ikiwa chakula kiko tayari kimewekwa na nafsi yake wakati huo si yenye kutamani chakula hicho, wa ghairu ja'in, na si mwenye njaa huyo mtu, wal amru indahu siyani, na jambo kwake ni sawa mambo mawili, anaweza akasali kwanza na anaweza kula kwanza, hana njaa hiyo. Fala mania min an yaquma ila sala, Huyu hakuna kizuizi cha kusimama kwa ajili ya sala, sababu hana njaa, hivyo inamfanya atangulize kula kuliko sala. Fa in baqiya litaam, akibakia kwa ajili ya chakula, fa inna hadha mustahabun wa laysa biwajibin fi haqqihi, huyu ni sunna, si wajibu katika haki yake, sababu hana njaa hivyo na chakula bado hakijakuwa tayari. Sasa huyu anatakiwa asali kwanza ndio ale. Wa hakadha in kana ladaihi hajatun ila tabarruz au tabawul, vile vile akiwa na haja ya choo kikubwa au choo kidogo, walakinaha lam tasil ila darajati almudafaa, lakini hakijafikia daraja hiyo ya kuzuia choo hicho. Wasalla, na akasali, fasalatuhu sahiha, sala yake hiyo ni sahihi, sababu haijafikia hali hiyo ya kwamba amezuia khushu inaondoka, hana utulivu, haijafikia hivyo. Hapo akisali sala yake huyo ni sahihi. Innama alladhi yuhkamu fihi bilbutlan an takuna alhajatu ila tabarruzi au ila tabawuli au tabarruzi ila darajati almudafaati shadida. Hakuna vingine, anayehukumiwa kubatilika sala yake ni kuwa ile haja ya choo kidogo au haja ya choo kikubwa imefikia daraja ya yeye mwenyewe kukizuia choo chake, anazuia kuzuia kukubwa. Au takunu alhajatu ila taami ila darajati tatallu'i nafsi wa tashawufiha ila taam bisababi aljuu, au chakula kile, haja ya chakula imefikia daraja hiyo, imefikia daraja ya chakula kwamba nafsi inatamani kula kwa sababu ya njaa ili alionayo. Huyu akisali sala yake ni batila, sababu nafsi haiwezi tena kuhimili njaa, nafsi haitakuwa na utulivu katika sala. Huyu atakiwa ale kwanza ndiyo asali. Qala au takunu alhaja ila at-ta'ami ila darajati tatallu'i an-nafsi wa tashawufiha ila at-ta'am bisababi al-ju'i wa intidhari at-ta'am, kwa sababu ya njaa na kusubiri chakula. Huyu sasa ikifikia daraja hiyo anatakiwa ale kwanza ndio asali. Waqad lakhasa al-musannifu ma taqaddama min fusulin fi talkhisi sifati salati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam haythu qala al-musannif Al-Sheikh Albani rahimahullah amefupisha haya yaliyotangulia katika milango hiyo katika ufupishi wa sifati salati nabii sallam, wakati aliposema awalan thumma yadau yadahu al-yumna ala al-yusra aqiba at-takbir, kisha ataweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto kabla ya takbiratul ihram. Wa huwa min sunani al-anbiyai alayhimus salatu wassalam, hiyo kuweka mikono juu ya kifua au chini ya kifua ni katika sunna za mitume alayhimus salatu wassalam, kama tulivyosoma hadithi ya Mtume sallam aliposemaje, nahnu maashira al-anbiya umirna an nadhaa aymanana ala shamailina fi sala, inna ma'ashara al-anbiya umirna bita'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa an nadhaa aymanana ala shamailina fi sala. Sisi mitume tumeamrishwa kuharakisha kufungua saumu na kuchelewesha kula daku. Pia tumeamrishwa tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono yetu ya kushoto katika sala. Kwa kuachilia mikono, naam, sala inasihi, lakini sunnatul anbiya ni kuweka mikono yake mtu mkono wa kulia juu ya wa kushoto.
Qala wa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, na Mtume saa sallam amewaamrisha masahaba wake jambo hilo. Fala yajuzu isdaluhuma, kwa haijuzu kuiachilia mikono bila kuiweka hapa wakati wa sala. Thaniyan, wayadau lyumna ala dhahri kaffihi lyusra wa ala rusghi wassaid, na ataweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga chake cha mkono wa kushoto, wa ala rusghi wasaid, na juu ya rusghi na said, hadha rusghi wa hadha said. Kwa hiyo atachanganya akiweka mikono yake hapa, atachanganya baina ya hapa na hapa, arusghi wasaid, hadha alkaf, hii kaf na hii rusghi na hii said. Kwa hiyo akiweka mikono anachanganya vyote hivi, hadha alwadhu. Thalithan, wataratan yaqbidhu bilyumna ala alyusra, mara nyingine anashika kwa mkono wa kulia kuushika mkono wa kushoto, anaushika mkono wa kushoto kwa mkono huu wa kulia anaushika. Hii ni mara nyingine. Mara nyingine anaweka bila kushika, mara nyingine anaushika hapa hapa, alkaf wasaid walish walaqib walrusghi wasaid, alkaf walrusghi wasaid, sio hapa, sio hapa. Rabian, wayadauhuma ala sadrihi faqat, arrajulu walmar'a fi dhalika sawa, na ataweka mikono hiyo juu ya kifua chake peke yake, lakini imekuja chini ya kifua, imekuja hadithi chini ya kifua, imekuja hadithi hiyo pia. Baadhi ya maulama wanasema katika kitovu, zote ni al-amru wasi'. Mwanamume na mwanamke katika hilo ni sawa sawa. Khamisan, wala yajuzu an yadaa yadahu lyumna ala khasiratihi, haifai kuweka mkono wake wa kulia juu ya kiuno chake. Sadisan, wa alayhi an yakhshaa fi salatihi, Muislamu anawajibika kuwa mnyenyekevu katika sala yake. Wa an yatajannaba kulla ma qad yulhihi anhu, na ajiepushe na kila kitu ambacho kitaweza kumshughulisha na sala yake. Min zakharifa wa nukushin, mapambo na nakshi nakshi pale anaposalia, pasiwe na kitu ambacho kitamshughulisha kumwepusha na sala yake na kukifikiria kitu hicho. Fala yusalli bihadrati taamin yashtahihi, ni katika vitu vinavyoshughulisha. Asisali na uwepo wa chakula anachokitamani. Fala yusalli bihadrati taamin yashtahihi, asisali mtu na uwepo wa chakula anachokitamani. Kama chakula hakitamani, bado hajakuwa na njaa, ende akaswali. Lakini kama chakula kipo na ana njaa, anatamani kula, hapo anatakiwa ale kwanza. Kadhalika wala wa huwa yudafiuhu albaulu walghait, wala siswali na hali yeye amebanwa na choo kidogo na choo kikubwa. Sabian, wayandhuru fi qiyamihi ila mawdhi'i sujudihi, ataangalia katika kusimama kwake, ataangalia mahali pa kusujudi kwake. Thaminan, wala yaltafitu yaminan wala yasaran, hatazungusha uso wake upande wa kulia wala upande wa kushoto katika sala. Fa inna liltifata ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati labdi, kwani kuzungusha uso ni kuiba ambapo shetani anaiiba sala ya mtu. Shetani anaiiba sala ya mtu, ndipo anapomfanya mtu mara anaangalia hivi, mara ndani ya sala, mara anaangalia hivi, mara anaangalia nzi wanapita, mara anaangalia mbu. Shetani huyo asioni ni yeye mwenyewe. Shetani anajaribu kupunguza thawabu za sala yake. Tasian, wala yajuzu an yarfaa basarahu ila samaa, haifai kuangalia macho yake juu katika sala.
Wala yajuzu an yarfaa basarahu ila sama, haifai mtu anesali kuangalia macho yake kuangalia juu, haifai, kama ilivyokuja waid, makamio ya mtu kuangalia juu. Mtume saa sallam akatoa makamio makali kwa wale wanaoangalia juu katika sala zao na kusema saa sallam, la yantahiyanna aqwamun yarfauna absarahum ila samai fi salah au la tarji'u ilayhim, wa fi riwaya au la tukhtafanna absaruhum, na wakome watu ambao wanainua macho yao juu katika sala au macho yao hayatawarejelea. Wa fi riwaya au la tukhtafanna absaruhum, au yatachukuliwa macho yao, itakuwa hawana tena macho. Wa kana yaquluhu fil hapa ni mwisho wa hii talkhis ya sifati salati nabii sallam ya mlango huu. Albabu al-akhar ad'iyatu listiftah, dua za kufungulia sala, dua za kufungulia sala. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yastaftihu alqira'ata biad'iyatin kathira mutanawwi'a, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifungua kusoma katika sala kwa dua nyingi mbalimbali, biadiyatin kathiratin mutanawwi'a, kwa dua nyingi mbalimbali. Yahmadullaha ta'ala fiha, anamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hizo, wayumajiduhu, na anamtukuza, wayuthni alayhi, na anamsifu katika dua hizo. Kabla hajaanza kusoma Fatiha kuna dua. Waqad amara bidhalika almusia salatahu, na Mtume saa sallam alimwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake, pia alimwamrisha asome dua hizo za kufungulia sala. Faqala lahu, Mtume sala sallam akamwambia, la tatimmu salatun li ahadin minan nas hatta yukabbira wa yahmada Allaha jalla wa azza wa yuthni alayhi wa yaqra bima tayassara min alquran. Haitakamilika sala ya yoyote katika watu mpaka alete takbira, takbiratul ihram, wa yahmad Allaha jalla wa azza, na amsifu Allah jalla wa azza, wa yuthni alayhi, na amsifu. Ndio hizo dua za kufungulia sala baada ya takbiratul ihram, kuleta dua hizi ambazo zinamhimidi Allah na kumsifu na kumtukuza Allah. Halafu baada ya dua, wayaqra bima tayassara min alquran, na asome itakayosahilika katika Quran. Wa kana yaqra'u taratan bihadha wa taratan bihadha, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma dua hii mara nyingine na mara nyingine anasoma dua nyingine. Hakuwa akizisoma pamoja katika sala moja, ilikuwa anasoma dua hii mara nyingine, sala nyingine anasoma dua nyingine, hiyo ya kufungulia sala. Fakana yaqulu awalan, dua ya kwanza hizo, kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu ba'da takbirati al-ihram, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bilmai wathalji walbarad. E Mola wangu, niweka mbali baina yangu na baina ya makosa yangu, weka mbali baina yangu na baina ya madhambi yangu, kama ba'adta baina almashriqi walmaghrib, kama ulivyoweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Allahumma naqqini min khataayaya, e Mola wangu nisafishie madhambi yangu, kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe na taka. Allahumma ighsilni min khataayaya bilmai wathalji walbarad, e Mola wangu nioshe na madhambi yangu, yaoshe kwa maji na theluji na barad. Hii ni moja katika dua hizo za kufungulia sala, zinaletwa baada takbiratil ihram mubashara, unasoma dua hii.
Pili, dua nyingine, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma antal malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik anta rabbi wa ana abduk dhalamtu nafsi wa'taraftu bidhanbi faghfir li dhanbi jami'a innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'daik wal khayru kulluhu fi yadayk wash-sharru laysa ilayk wal mahdiyu man hadaita ana bika wa ilayka la manja wala malja'a minka illa ilayk tabarakta wa ta'alayt astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa kana yaquluhu fil fardhi wan nafli, alikuwa akisoma dua hii katika sala ya faradhi pia sala ya sunna. Thalithan, mithluhu duna qawlihi anta rabbi wa ana abduk ila akhirih. Mfano wa dua hii wajjahtu wajhiya lilladhi mwanzo, lakini bila anta rabbi wa ana abduk mpaka mwisho wa dua hii. Yani Allahumma anta almalik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik mpaka hapa. Hii ni tatu, bila hii anta rabbi wa ana abduk mpaka mwisho wa dua ile ya mwanzo. Wayazidu Allahumma anta almaliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Rabi'an mithluhu aidan ila qawlihi wa ana awwalul muslimin wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, mpaka hapa. Wayazidu Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi wa ahsani al-a'mal la yahdi li ahsaniha illa anta waqini sayyi al-akhlaqi wal a'mal la yaqi sayyi'aha illa anta. Khamisan, dua ya tano, subhanaka Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wa qala sallallahu alayhi wasallam inna ahabba al-kalami ila Allahi an yaqula al-abdu subhanaka Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Maneno ambayo Allah anayapenda sana ni mtu kusema dua hii subhanaka Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Dua ya sita, mithluhu wa yazidu fi salati al-layl la ilaha illa Allah thalathan, mara tatu, Allahu akbar kabiran thalathan, mara tatu. Yani hiyo hiyo, lakini atazidisha hii la ilaha illa Allah mara tatu, Allahu akbar kabiran pia mara tatu. Dua ya saba, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Istaftaha bihi rajulun min as-sahaba, aliifungulia sala dua hii mmoja katika masahaba. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajibtu laha futihat laha abwabu sama. Ajibtu laha, nimeyashangaa matamshi hayo, yamefunguliwa milango ya mbinguni. Futihat laha abwabu sama, matamshi haya Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Dua ya nane, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillahi Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih istaftaha bihi rajulun akhar, alifungulia sala kwa dua hii mtu mmoja katika masahaba. Faqala sallallahu alaihi wasallam laqad raaitu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfauha, nimewaona malaika 12 wanaikimbilia nani katika wao aipandishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad raaitu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfauha, nimewaona malaika 12 wanaikimbilia dhikri hiyo na matamshi hayo, nani katika wao atakayeyapandisha mwanzo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tunatakiwa tuhifadhi angalau dua tatu, tubadilishe badilishe kila sala. Kuna hizi fupi fupi hizi kila mmoja anaziweza katika sisi. Allahu akbar kabira, ndio hiyo ajibtu laha futihat laha abwabu sama. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kila mtu anaiweza hii dhikri nzuri sana. Dua ya tisa, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta alhaqu wa wa'duka alhaqu wa qawluka alhaqu wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun was sa'atu haqq wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu anta rabbuna wa ilayka almasir faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhir anta ilahi la ilaha illa anta wala hawla wala quwwata illa bik. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa kana yaquluhu sallallahu alayhi wasallam fi salati al-layl kal anwa'i al-atiya. Hii Mtume alikuwa akisoma katika sala ya usiku anayoisali peke yake, anasoma hii dua hii ya kufungulia sala hii ndefu. Kal anwa'i al-atiya, kama sampuli zijazo, pia alikuwa akizisoma katika sala zake za usiku. Dua ya 10, Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil fatira as-samawati wal ard alima al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtulifa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Hii pia alikuwa akisoma katika sala za usiku. Dua ya 11 ya kufungulia sala, kana yukabbiru ashara wa yahmadu ashara wa yusabbihu ashara wa yuhallilu ashara wa yastaghfiru ashara. Alikuwa akisema Allahu akbar mara 10, alhamdulillah mara 10, subhanallah mara 10, la ilaha illa Allah mara 10, astaghfirullah mara 10. Halafu anasema Allahumma ighfirli wahdini warzuqni waafini ashara, pia mara 10. Wayaqul Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhiqi yawm al-hisab, pia ashara mara 10. Hii ilikuwa mara 10 10 akisema hivi. Dua ya 12, Allahu akbaru thalathan dhul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. Alisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. Hizi zote hizi ni dua za kufungulia sala. Kwa mtu anasoma moja katika hizi katika sala, sala nyingine anabadilisha dua nyingine kama hifadhi, sala nyingine anabadilisha nyingine. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, Fi hadha alfasli almasailu taliya, katika fasli hii pia kuna masala yafuatayo. Almasalatu alula, ma mahallu duai listiftah, ni wapi mahali pa dua hii ya kufungulia sala? Aljawabu, mahallu duai listiftah baina takbirati lihrami wa qiraati lfatiha. Mahali pa dua hii ya kufungulia sala ni baina ya takbirati lihram na kusoma Fatiha. Akishasema Allahu akbar ile ya mwanzo ya ihram, kabla hajasoma Fatiha anasoma moja katika dua hizi, bidalili ma jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaskutu baina at-takbir wa baina al-qiraa iskata. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akinyamaza baina ya takbiratul ihram na baina ya kusoma, akinyamaza kidogo. Qala ahsibuhu qala hunayya, akinyamaza kitambo kidogo tu. Faqultu, nikamuuliza Mtume, biabi wa ummi ya Rasulallah, iskatuka baina takbiri wal qiraa ma taqulu? Nikamuuliza Mtume, biabi wa ummi ya Rasulallah, na kukomboa kwa baba yangu na mama yangu ya Rasulallah, kunyamaza kwako baina ya takbiratul ihram na kusoma Fatiha, wasema nini? Ma taqulu, wasema nini? Qala aqulu allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib allahumma naqqini min al-khataaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas allahumma ighsil khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu ma yaqulu ba'da at-takbir, hadithu raqm 44 ba'da 700, wa Muslim fi kitab al-masajid wa mawadhi' as-salah babu ma yaqulu baina at-takbir wal-qira'a, hadithu raqm 98 ba'da al-500. Almas'alatu athaniya, ma hukmu du'ai al-istiftah? Nini hukumu ya dua hii ya kufungulia sala? Je, ni katika nguzo za sala au ni katika wajibat au ni katika sunna? Aljawabu, dhahiru ma warada fi hadithi almusii salatahu annahu ala alwujub. Dhahiri ya hadithi iliyokuja katika ile hadithi ya mwenye kuharibu sala yake, Mtume akamfundisha hivi, dhahiri yake ni kwamba dua hii ni lazima, ni katika wajibati. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam amara bihi musia salah, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamrisha yule mwenye kuharibu swala. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam limusii salah kama fi riwaya la tatimmu salatu li ahadin minan nas hatta yukabbira wa yahmada Allah jalla wa azza wa yuthni alayhi wa yaqra bima tayassara min alquran. Haitakamilika sala ya mmoja yoyote katika watu mpaka alete takbiratul ihram, wa yahmad Allah jalla wa azza, amhimidi Allah jalla wa azza, wa yuthni alayhi, na amsifu, wa yaqra bima tayassara min alquran, na asome inayosahilika katika Quran. Lakini anasema Sheikh Bazmul, walladhi yatarajjahu indi, na hukumu ambayo ina nguvu kwangu mimi, anna dua alistiftah min almustahabbat wa laysa min alwajibat. Dua hii ya kufungulia sala ni katika mambo ya sunna, si katika mambo ya wajibati ya lazima, wala si katika arkan. Ni sunna kusoma dua moja katika hizi dua ya kufungulia sala. Wadalilu ala annahu min almustahabbat iddatu umur, dalili ya kwamba dua hii ni katika mambo ya sunna, dalili yake ni mambo mengi. Minha, katika mambo hayo, al-amru al-awwal anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam lam yuhaddid fihi sighatan muayyana yalzamu biha. Mtume sallam hajaweka matamshi maalumu akalazimisha kwa matamshi hayo. Walau kana wajiban la alzama bisighatin muayyana fi hadha ad-du'a, lau ingekuwa ni wajib, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelazimisha sigha moja maalumu katika dua hii, lakini Mtume hakulazimisha.
Kwa hii ina maana kwamba dua hizi ni sunna kuzisoma. Waqad lahadhtum fi lahadith anna ba'd as-siyagh jaat min indi sahaba, mmeona nyinyi katika hadithi hizi kwamba baadhi ya matamshi ya dua hizi yamekuja kutokana na masahaba, Mtume akafanya takrir akayathibitisha. Istaftahu biha salata, wamefungulia sala kwa matamshi hayo. Mithla sighat ad-du'a alladhi dhakarahu al-musannif rahimahullah tahta al-band 7 wa 8 anna ahada as-sahaba istaftaha biqawlihi alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa qala sallallahu alayhi wasallam laqad ra'aytu 12 malakan yastabdirunaha ayyuhum yarfa'uha. Sasa matamshi mengine ni masahaba walioyasema, Mtume akayathibitisha kwamba haya pia yanafaa kuomba kwa matamshi haya. Kwa hii ni dalili ya kwamba dua hizi za kufungulia sala sio wajibu wala si katika arkan za sala, ni katika sunna za sala. Qala fadalla dhalika anna ad-du'a hadha matrukun ila al-musalli yaqulu kaifa ma shaa. Hii inafahamisha kwamba dua hii anaachiliwa mwenye kusali mwenyewe aseme anavyotaka. Walau kana wajiban lajaa tahdiduhu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, leo ingekuwa ni wajib dua hii ingekuja tahdid, kuweka dua maalumu kutoka kwa Mtume sallam, hii ni lazima isomwe, lakini haikuwa hivyo. Wala ankara ala sahabi ibtidauhu bihadhihi sigha, pia Mtume angemkataza sahabi kuanza kwake kwa sigha hili na matamshi haya. Ingekuwa hana ruhusa sahabi kuanza sala na kufungulia sala kwa matamshi aliyoyataka yeye sahabi, kama hii alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kuonesha kwamba hii dua hizi sio lazima, ni sunna. Tumefahamu? Wala ankara ala sahabiyi ibtidaahu bihadhihi sigha. Al-amru athani alladhi yadullu ala adami alwujub, jambo la pili ambalo nafahamisha kutokuwa wajib dua hizi, hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, faqad jaa fihi anna Aba Huraira radhiyallahu anhu sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqala, Abu Huraira radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah ma taqulu baina takbirati al-ihram wa baina al-Fatiha, na kukomboa kwa baba yangu na mama yangu ya Rasulallah, wasema nini baada ya takbirati, baina ya takbirati al-ihram na baina ya Fatiha? Qala aqulu allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib ila akhir hadha ad-du'a. Aqulu hadha al-hadithu dalilun ala annaha ghairu wajiba. Hadithi hii pia inafahamisha ni dalili ya kwamba dua hizi si wajiba, si wajiba. Faallamahu salata sallallahu alayhi wasallam wa lam yakun mimma allamahu du'a al-istiftah. Mtume akamfundisha sala huyu almusii salatahu, hakuna katika mafundisho yake dua hii ya kufungulia sala, kuonesha kwamba sio wajib. Falau kana wajiban la wajaba an yataallamahu ibtidaan, ingekuwa dua hii ni wajib, ingewajibika Abu Huraira kujifundisha dua hii mwanzo kabisa wa kufundisha sala. Falima lam yuallimuhu ibtidaan, kwa vile Mtume hajamfundisha tangu mwanzo, dalla ala annahu laysa biwajib. Hii ni dalili kwamba dua hii si wajib. Wadalilu ala annahu lam yataallamuhu ibtidaan, dalili ya kwamba Abu Huraira hajajifundisha dua hii tangu mwanzo, annahu saala rasula sallallahu alaihi wasallam an sukutihi baina takbirati al-ihram wa qiraati al-Fatiha. Abu Huraira radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kunyamaza kwake baina ya takbirati al-ihram na kusoma Fatiha. Falau kana ya'lamu Sallallahu alaihi wasallam anna hadha mawdhi'u du'a al-istiftah lama sa'ala ar-rasula sallallahu alaihi wasallam. Lau angekuwa Abu Huraira anajua kwamba hapa ni mahali pa dua ya kufungulia sala, asingemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema nini ukinyamaza. Tumeelewa? Kwa hizi zote ni dalili kwamba dua hizi ni sunna, sio wajib. Wa jumhuru ahli alilmi anna dua alistiftah mustahabun. Kundi la maulamaa wanasema kwamba dua hii ya kufungulia sala ni sunna, sio wajibu. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.